CMF wa kanisa la Calvary Christian Center, nazungumza naye na tunataka kujua vitu viwili vitatu kutoka kwake. Labda kwanza uanze kujitambulisha, unaitwa nani?
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Michael William, ni katibu wa CMF mahali hapa katika kanisa la TAG Calvary Christian Center. Na katika uongozi wetu, kwanza tu nikija kwenye historia fupi ya umoja wa kina baba, ulikuwepo muda mrefu, lakini hakukuwa na hamasa ya wanaume mahali hapa kuweza kukusanyika, kuweza kuhudhuria katika ibada za wanaume. Lakini tunashukuru Mungu, sisi tulipokuwa tumeingia katika uongozi mpaka sasa ni kama tumechaguliwa kwenye mwezi wa 3 hivi, mpaka sasa yani tunaelekea miezi miwili, lakini tunashukuru Mungu, Roho wa Bwana amekuwepo mahali hapa, ameleta hamasa sana, maana tuna kwa huu mkusanyiko ambao mmeushuhudia mahali hapa, sio kwa akili zetu au sio kwamba sisi labda tuna ushawishi sana kwa wanaume, hapana. Ni Roho wa Bwana ndiye ameweza kufanya yote hayo mpaka mmeweza kuhudhuria mahali hapa, mumeona wanaume wana hamasa kubwa sana, na hiyo kitu na sisi imetupa hamasa sana. Sio kwamba uongozi wetu sisi ni bora kuliko uliokuwepo, uongozi wetu tu ni wakati ambao Bwana ameamua ili wanaume waweze kukusanyika mahali hapa na waweze kweli kumwabudu katika roho na kweli. Lingine ningeweza labda kuzungumzia idara hii ya CMF ambayo kwa kirefu chake ni Christian Men's Fellowship wa mahali hapa. Ni idara ambayo ni wakina baba tu, na huwa tunajifunza vitu vingi sana katika hii idara. Idara hii hapa ndo inakuwa muhimili mkuu sana, kwa sababu katika nyumba au katika familia mwanaume ndio kichwa. Mwanaume kama kichwa, hivyo anapaswa kujifunza mambo yanayomhusu ili asimame katika nafasi yake. Kwa hiyo kwa kupitia hii idara tunajifunza masuala ya ndoa, tunajifunza masuala ya ujasiriamali, biashara, nini. Kwa hiyo tunajifunza ni vitu vingi sana, na tunashukuru kwa mwamko ambao tumeupata saizi. Nadhani sio kwamba itakuwa ni sikukuu tu itaishia hapo, nadhani itaendelea zaidi na zaidi. Na huwa tunakusanyika mahali hapa ni Jumatatu kuanzia saa 9:30 huwa tunakuwepo mahali hapa wanaume, tukijifunza mambo mbalimbali yanayotuhusu kama wanaume.
Nimejaribu kutembelea makanisa mengi hapa nchini, lakini sijaona kwamba kanisa ambalo lina umoja wa kina baba. Sasa sijui nyinyi mmetumia njia gani ambayo imefanya kwa kuweka watu pamoja na kuunda hichi chama, sijui mmefanyaje. Na isitoshe nataka kujua kwamba kwa nini makanisa mengine hawana umoja huu na unawaambia nini?
Ukizungumzia upande wa makanisa mengine siwezi nikajua, kwa sababu makanisa au tufanye dini ni kama chama, kinakuwa na mwongozo wake. Sijajua hayo makanisa mengine miongozo yao iko vipi upande wa kina baba, lakini kama TAG ina mwongozo ambao, yani kwa sababu hii, yani ukija tu labda hii sikukuu namna ilivyofanyika ni kwamba hadi kitaifa inafahamika kwamba leo ilikuwa ni sikukuu ya CMF. Na kama mumeshuhudia hapo kila jambo ambalo limefanyika hapo, ina maana tayari sisi kama viongozi tutalitolea taarifa. Na hii sikukuu inakuwa maalum kwa ajili ya mchungaji kumtegemeza au kumtia moyo katika kazi yake ya uchungaji. Sasa sijajua hayo madhehebu mengine yanatumia staili gani au njia gani kwa ajili ya kuwatia moyo wachungaji wao au maaskofu wao, lakini kwa sisi wa TAG huwa tunatumia njia hiyo, na hiyo njia sio tu kwa wababa. Kwa mfano Kuna chama cha wanawake kinaitwa WWK. Hicho chama na chenyewe huwa kinakuwa na siku yao ya sikukuu, na hiyo siku inakuwa inatambulika kitaifa. Sawa?
Ndio.
Nadhani nimeeleweka.
Sasa nilikuwa nataka washauri makanisa mengine yao na umoja kama, kwa sababu nimeona shamra shamra zenu humu ndani.
Swala la imani au swala la madhehebu, hauwezi dhehebu moja ukasema unaenda kulishauri dhehebu jingine. Lakini labda tu ukija tu upande wa TAG uzungumzie, labda umezunguka makanisa mengi ya TAG hujaona huu mwamko. Hicho kitu labda inaweza nikakuelezea kwa uchache. Ni kweli huu mmoja ambao upo katika makanisa ya TAG na mwamko wake sio mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sisi, kwa mwamko ambao umetokea mahali hapa, sisi wenyewe ni mara kwanza kuingia katika uongozi huu, kwa hatuna uzoefu wa kuweza kufananisha kwamba kwa huu mwamko au mkusanyiko huu ulikuwa zaidi kuliko labda kanisa la sehemu fulani. Lakini kwa mbeleni tutapoweza kuangalia mikusanyiko ya inayofanyika hii ya wanaume na mahali pengine ambapo ni kanisa na lenyewe la TAG, tutaweza kupata na uzoefu au na kuwashauri ni namna gani na wao waweze kufanya hivyo. Lakini tu niseme kitu kimoja, sio kwamba sio jambo la kusema tutawashauri. Hakuna maarifa tuliyoyatumia kwa ajili ya mkusanyiko huu, bali ni Roho wa Bwana yeye ndio ameweza kuifanya hii sikukuu ikaonekana iko hivyo. Kwa hiyo sisi kama sisi viongozi wa CMF wa mahali hapa hatuna kitu chochote ambacho tunaweza tukasema kwamba tutawafundisha wale na wenyewe wao na mwamko kama huu. Hapana, ni kuendelea kuomba tu, ni kuendelea kumsihi Mungu ili na wao wapate hiyo roho ya mwamsho ndani yao ili waweze kusimama na kuifanya kazi ya Bwana.
Mwisho kabisa nataka kujua kwamba unawashauri vipi ambao vijana au wazee ambao hawajajiunga na chama cha CMF katika makanisa ya TAG.
Labda tu nizungumzie kwa kanisa la Mali Pamoja, ina maana namaanisha hapa nilipo mimi. Kwa hiyo nizungumzie labda upande wangu, nadhani tu shamla shamla ambazo zimeonekana hapa ni hamasa tosha ambayo inaweza ikawafanya na wao waweze kuhudhuria katika idara ya CMF na kuweza kujifunza. Sidhani kama ni ushauri unatakiwa, hapana, sio ushauri. Yani kwa sababu ile kutoka kuokoka tayari alishashauriwa na akaona kwamba ni jambo jema alilolichagua. Kwa hiyo kujiunga kwenye idara, yani hiyo hapo inabidi afanye hivyo tu kwa namna Mungu atavyoweza kumfungua ndani ya moyo wake na kuweza kutumika ndani ya kanisa. Kwa sababu unapokuwa umeshauriwa au we mwenyewe umejishauri ukaokoka ukafika mahali kutumika, lazima mle na wewe utumike katika idara zilizomo mle kanisani. Kwa ninawashauri tu kama wanaume kuweza wapate hamasa tu kwa hii sikukuu ambayo imetokea, wapate hamasa waweze kufika ili waweze kujifunza mambo mazuri zaidi na zaidi.